Asubuhi ile nyingine nilikuwa ninatembea kama ninavyofanya kila asubuhi, na kwa sababu fulani siku hiyo nilikuwa tu, shetani alikuwa anaijaza akili yangu na mawazo ya kuhukumu na kukosoa watu tofauti tofauti. Na nitawaambia kitu kuhusu hilo hivi punde tu, kwa sababu wakati mwingi sana tunahisi kuwa na hatia tukijaribiwa. Na hebu nikwambie kitu, majaribu si dhambi. Majaribu ni majaribu, na ni jambo zuri kama unaweza kupinga hilo jaribu, na haijalishi unahisi namna gani, endelea kumfuata Mungu. Na haya mawazo yalipokuja, nililazimika kusema mara tatu, nikasema kwa sauti kubwa katika eneo jirani, "Nyamaza shetani." Nikatembea tena mbele kidogo na wazo lingine likaja, "Nyamaza shetani." Baada ya mara tatu alipata wazo kwamba sitanyamaza kama yeye hatanyamaza. Unamjibu shetani. Yesu alifanya hivyo. Nenda nyuma yangu shetani. Unaiziba njia yangu, wewe ni kikwazo kwangu. Nyamaza shetani. Ingekuwa pia amesema hivyo kwa sababu hivyo ndivyo alivyomaanisha hasa. Baadhi yenu hawajawahi kufanya hivyo angalau mara moja katika maisha yenu. Umemsikiliza shetani siku baada ya nyingine na umekubali uongo wake na umeamini kila kitu alichosema juu yako. Basi usije kanisani na kuimba wimbo kama Nyamaza Shetani kama ukienda nyumbani hutafanya hivyo.